Kwa hivyo tumesema tutasoma kifungu kimoja kwa kimoja. Isaia 53. Ni nani aliyesadiki habari tuliyoleta? Na mkono wa Bwana amefunuliwa nani? Mstari wa pili, maana alikuwa mbele zake kama mche mororo na kama mzizi katika nchi kavu. Yeye hana umbo wala uzuri, na tumuonapo hana uzuri hata tumtumaini. Huyo ni nani? Anazungumziwa na Isaia?
Yes.
Huyo
Yes.
Huyo ni Yesu mwenyewe. Na unajua ukiendelea kusoma historia ya Yesu Kristo, yeye ni mtu alibarikiwa, hata nguo zile alivaa hazikuwa na mtu kwa haya maeneo. Kwa sababu wakati amekufa kabisa, nguo zake zilipigiwa kura. Hatujapata mtu mwingine ambaye alivaa nguo mpaka ikapigiwa kura. Sio nguo nzuri? Yaani watu wote wanataka ile nguo, watu wote wanataka ile nguo mpaka wakaipigia kura. Lakini hapa tunaona Isaia akisema, ni nani atakaye sadiki habari tuliyoileta? Na mkono wa Bwana amefunuliwa nani? Maana alikuwa mbele zake kama mche mororo na kama mzizi katika nchi kavu. Yeye hana umbo wala uzuri, na tumuonapo hana uzuri hata tumtumaini. Kwa hivyo ndipo sababu uko na uwezo wa kujidharau ama wa kuona mimi, yani katika huu uchache ninaweza kufanya nini? Yani unaweza kujidharau. Lakini kule kujidharau, utakapojua ya kwamba Yesu Kristo alipitia mambo haya. Yaani alionekana kama mtu hana uzuri wowote akiangaliwa katika macho ya nje. Hakuwa na uzuri wowote kweli. Manake watu walikuwa wanaangalia mambo mengi. Kama vile watu wanaweza kuangalia, mimi nikisema mimi ni bishop wa hili kanisa, watu wanaanza kuniangalia nje. Sina gari, sina ndege, sina hivyo, nyumba yangu iko vipi, nakalia kiti cha aina gani, nguo ile navaa ni aina gani, yaani mambo kama hayo. Lakini kama unachagua kufuata mfano wa Yesu Kristo, kuna mambo mengi watu wanaweza kukosa, lakini huku ndani Mungu anaendelea kukutengeneza. Na hiyo imeandikwa kwa kitabu cha Wakorintho ya kwamba yani huku nje kabisa tunachakaa, lakini huku ndani tunatengenezwa. Na watu wengi waliochagua huku ndani kutengenezwa, mambo ya nje si ya muhimu sana. Yaani kama ni mavazi kweli yanahitajika, kama ni usafiri kweli unahitajika kwa bishop, kama ni mambo kadha wa kadha kweli yanahitajika, lakini kwa sababu ya Mungu unakuwa na tamaa ya kufikia mtu, na inakuwa hiyo ndio tamaa yako, uone nafsi zikiokoka, nafsi zikibadilika, nafsi zikienda kwa Yesu. Hiyo ndio inakuwa njaa yako. Njaa yako inakuwa ni neno la Mungu. Na ukitaka upate mambo zaidi ya njaa yameandikwa kwa Mathayo mlango wa 5. Enda usome kwa wakati wako. Maanake Biblia inasema heri wenye njaa. Na wakati Mungu anasema heri wenye njaa, yaani ni kwamba yeye anasema watashibishwa. Maana yake ukishakula huku ndani ndipo sasa itoke nje. Lakini muda mwingi sasa hivi katika hii dunia ambayo tunaishi iko na mahitaji ya nje kuliko ya ndani. Ambia jirani yako jihadhari.
Yeah.
Yaani nahitajika nije kwa mahitaji ya Mungu zaidi. Na ndio unaona hata ili kanisa lingeisha kitambo kama tungekuwa na mahitaji ya Mungu zaidi.
Kitambo. Maanake ile njaa ya Mungu ikikuingia ndio inakusababisha hata utoe fungu. Hiyo nasoma Malaki 3. Ile njaa ya Mungu ikikuingia ndio utakosekana Jumamosi yoyote uko hapa. Hata saa ingine unakuja wewe mwenyewe, hata pastor anakuja tu, pastor, nilitembea kanisani leo. Kwa sababu si ni kwa nyumba ya Bwana. Utakuwa na masaa kweli? Utakuwa na siku. Utakuwa unajua naenda madhabahuni kwa Bwana ili nikaweze kupona. Na kwa sababu hatutaki kukaa kwa madhabahu, tumeharibikiwa na mambo mengi. Manake wakati kama afya yangu inaonekana iko vizuri kwa nje na huku kwa mambo ya Mungu nimepunguka, sasa kitambo ije kuonekana imeharibika, hapo inakuanga ni kuharibika, na ndipo sababu tumepoteza watu wengi. Hata hizi Jumamosi tuko na uwezo wa kuzibadilisha. Manake tukiendelea kukutana, tukiendelea kukutana, sasa inakuwa ni Jumamosi za kukutana kwa ajili ya mambo ya Mungu. Yale mambo mabaya, leo ndio kulikuwa na kifo, leo ndio kulikuwa na kifo, leo ndio kulikuwa na kifo. Jumamosi tuitenge kwa ajili ya kuzika. Unaona, sasa Jumamosi tutakuja itenga kwa ajili ya maharusi. Hivi karibuni tulienda harusi. Kwa hivyo sasa hakuna vijana ama ni vipi? Jijazie mwenyewe. Sasa hivyo unafikiria tunatakana tuite kiasi gani? Hiyo inamaanisha kama kutabadilika kutafikia miaka ambapo kutakuwa hakuna mambo ya kanisa. Kanisa lishamezwa na dunia. Haleluya. Mstari wa 3, alidharauliwa na kukataliwa na watu. Kama kuna mtu anapitia kudharauliwa, kukataliwa, hayo ndio ilikuwa maisha ya Yesu Kristo. Alidharauliwa, alikataliwa na watu. Ukiona unakubalika, ndio nimesema itabidi nimwombee mteswe, kwa sababu natamani muone, natamani mpande hatua zingine, natamani mtoke kwa dunia na mseme Yesu ndiye njia na kweli na uzima. Ikawa ni mtu wa huzuni, hapo hapo 3, mtu wa huzuni nyingi, ajuaye sikitiko, na kama mtu ambaye watu hawakumfisha nyuso zao. Alidharauliwa, wala hatukumhesabu kuwa kitu. Kwa sababu haya ni mambo ya ndani sana, watu wanamwangalia nje, angalia vile anavaa, angalia ni mtoto wa Yusufu. Ndewa darandarandanya hata no munu poisire imeza si hata ndo ichi poisa. Ilikuwa ni huzuni nyingi kweli. Mstari wa 4, hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu. Lakini tulimdhania ya kuwa amepigwa, amepigwa na Mungu na kuteswa.
Kila mtu wakati huo ule alikuweko alisema, ai, hata kuna mtoto wangu mwingine alikuwa kwa kazi ya contract, alafu ile kampuni kaisha na akasumbuka sana, manake nyumba halipi, watoto waendi shule, maji hana. Akaulizwa na dada zake, manake ni Wakatholiki, hai, kama kupenda Mungu ni mambo haya, huyo Mungu wako sasa hivi, ai. Mimi namwambia kila siku Mungu atatenda. Hicho kipindi ndugu zake dada zake walichukia huyo Mungu wake sana, Mungu ambaye ati kwa familia yeye ndo amesoma zaidi, tena yeye ndo hana kazi, yeye ndo ajui vile watoto wataenda shule. Hicho kipindi kikapita, na vile tunavyozungumza hapa na nyumba yake, alinunua nyumba yake.
Amen.
Ambia jirani yako, hiyo unapitia ni ya muda.
Hiyo napitia ni ya muda.
Yaani hakukaangi hivyo, wakudharau tu. Hata kama kwa mfano unasalimia mtu, Bwana Yesu asifiwe, ndikusumbia watu. Ida no. Haina shida. Hata kesho msalimie, maanake bado wewe si wewe bado unajua Yesu ni nani. Yeye ndo haitiki, lakini wewe unajua Yesu ni nani. Na Yesu popote alipopita alitenda mema, lakini ni mtu wa kudharauliwa kweli kweli, ni mtu wa kuchukiwa kweli kweli, ni mtu wa kuonewa kweli kweli, ni mtu ambaye hakubaliki. Hivyo ndo madharau yake yalifika hapo, akatemewa mate, wakasema ni mtu gani huyu? Mtu hata hajui kusema ukweli, mtu anadharau dini yetu, mara anaombea watu siku ya Sabato, na siku ya Sabato ni siku iliyotengwa, mtu asifanye kazi yoyote, yani hakuna kitu hawangemwekelea. Sema Bwana nisaidie. Mstari wa 5, hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu, lakini tulimdhania ya kuwa amepigwa, amepigwa na Mungu na kuteswa. Mstari wa 7, bali alijeruhiwa, walimjeruhi kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu, adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Walimjeruhi, walihakikisha wameweka majeraha juu yake, manake kidabda cha mangoa kirumbu chaminjwa, wakaweka miiba pamoja. Walipoweka ile miiba pamoja, sasa wanaifinyilia iingie kwa kichwa, na wakati inaingia damu inatoka. Wakamweka pamoja na waizi katika ile sehemu ya nchi. Ilikuwa ni kwamba wakati wa Pasaka mpaka watu watatu wapatikane, na ikawa sasa yeye wamemchagua kama mtenda mabaya, wakamchukua wakamweka kwa mti, wakasema hiyo haitoshi, tumgongelee. Na wakati walikuwa wanamgongelea, huyu wa upande huu anamuuliza, wanaulizana, kwani huwa abone bana? Na wa upande huu anauliza, kwani huwa abone bana? Mpaka akasema, ai, mambo kama ni hayo, Bwana nikumbuke makaoni mwako. Tunapenda kuimba hiyo sana, Bwana Bwana, lakini ni nyimbo nzito sana. Na akasema hakika leo utaingia paradiso.
Ndio unaona mambo ya Mungu yanaendelea kuonekana hayana faida. Kama utakubali ujazwe na Roho Mtakatifu, utazidi kukosa faida kwa neno la Mungu. Lakini wakati umejazwa na Roho Mtakatifu, ule utu wa ndani ndio utakuwa na uwezo wa kukusaidia. Maanake walimdharau, walimhesabu si kitu, walimwonea, walimpiga. Jitoe sana, jitoe sana kwa ajili ya Mungu, jitoe sana kwa ajili ya Mungu, jitoe sana, useme yani, kama Yesu ni wewe, gharama yote nitabeba.